Ehe, ndio mlango ukawa wazi, access ya shetani kupenya na kupata makao. Lakini mfumo unapokuwa haujageuzwa hawezi kupita. Ndio maana ameanza kusema habari ya haki hapa. Nasema habari za haki. Haki yangu hata ukiniuliza nilisema nini, mimi sijui tena nimesema nini. Haki yangu. Afadhali nicheke tu mwenyewe. Haki yangu yakaa ndani ya Yesu. Lakini nikiipoteza haki yangu haitampa Mungu kupoteza ya kwake ili aje akanisimamishe mimi. Ila kinachotakiwa ni mimi kupokea ufahamu ili sasa nigeuzwe nia. Sasa ukisikia habari ya kugeuzwa nia na kufanywa upya, nia yangu ikigeuzwa nikafanywa upya, ndio kile cha upande ule hakipati nafasi ya kupenya, kwa sababu mlango wake sio. Vitakavyoweza kupata nafasi ya kupenya ni vile vinavyotoka kwake yeye ambaye ndio nimegeuzwa nikageukia kwake. Kwa hiyo mlango umegeukia kwake. Kwa nini tunamwita shetani ni trespasser? Yaani ni nini? Mshambuliaji, tumie neno la kushambulia. Kwa nini? Yaani sema kushambulia kwa maana yake ni kwamba ana trespass, anaingia mahali ambapo sio kwake. Kwa nini tunaomba maombi ya vita? Nafikiri nikieleza kwa namna na mimi nitapata nafasi nzuri ya kueleza. Kwa nini tunaomba maombi ya vita? Kuna haki tena nini toka? Kwa sababu kanuni zinasema mimi nimegeuzwa nikageukia kule kwa Kristo Yesu, alafu ni Biblia ikaniambia niwe na nia hiyo hiyo aliyokuwa nayo Kristo, kwa sababu mlango wangu waangalia kwake. Sawa eh? Kwa maana yake kinachoachiliwa kutoka kwake kina access ya kuingia kwangu. Kwa hiyo kile kinachoachiliwa kutoka kule kuzimu huko kwa shetani hakiwezi. Sasa swali, nitapitia wapi? Mlango wangu umeunganishwa na mlango wa Yesu hapa. Kinachotoka huko ndio kinapenya, kwa sababu ndio nafasi ipo. Kile cha kule kinapenyea wapi? Kwa hiyo kilichokuwa kinasababisha kiweze kupenya ni mfumo wa mtu umegeuzwa. Mtu akijua kwamba bado siku aliokoka ni kweli iligeuzwa, kageukia hapa. Haya, wanaanza kuunganisha mafundisho, yanapita kukulia wokovu, kuma kulikuwa na hiki na hiki na hiki, unaunganisha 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 mpaka vinakuja vinaungana hivi. Kwa hiyo kuna access hivi, kama vile mabogi ya treni. Si unajua unaweza ukayaachanisha, lakini unaweza ukayaunganisha. Na ukishayaunganisha unaweza ukatoka mwisho wa treni ukiwa ndani ya treni hii unatembea kwenye mabehewa yote mpaka unafika mwanzo wa treni. Jamani, si mlishapanda treni mnajua. Kwa nini? Kwa sababu kumeunganishwa na wewe uko ndani. Kwa hiyo mwendo hakuna kizuizi, sababu uko pale. Milango ile haifungwani. Yaani hata ni wa kusukuma tu. Huyo mahali ambapo panazuiliwa ni kule second class na first class. Lakini second class zote wanakuwa kuko wazi. Huku sisi mnasema ni third class, kunakuwa kuko wazi, unakuwa ndani ya train. Hata hizi train ambazo wameleta sasa hivi za mwendo kasi za kwenda Dodoma, umechelewa kufika, unasomewa behewa lako, unaona kwamba mimi niko behewa la kule mwisho na nikitembea huku chini siwezi kufika. Mimi naingia kwenye behewa la hapa. Treni ianze kwenda, mimi sina shida, niko ndani ya treni. Kwa hiyo mimi nitatembea mpaka nitafika kwenye behewa langu, lakini ikiwa tayari niko wapi? Ndani. Sasa lakini nikiwa niko nje haiwezekani. Sasa ndio hiyo ambayo nasema kwamba kwa sababu kumakuwa kumeunganishwa, chochote kinachotoka kwa Yesu kina access ya kunifikia, na chochote kinachotoka kwangu kwa ajili yake kina access ya kumfikia, kwa sababu mlango uko wazi. Sasa kitu kinapokuja, ambaye ndio jana tulikuwa na hicho cha mchanganyo wa giza na nini na nuru, kinachotoka kule mpaka kikaja Mpaka kikafanya hivi, kikatenganisha bogi, kikatenganisha mabogi haya mawili. Bogi moja ndio Yesu, bogi la pili ndio Helena. Akaja akasimama katikati akafanya hivi. Mimi nataka uone ni namna gani unavyoweza kukaa mbali na kile kinachokuzuia wewe kukaa kwenye utukufu wake Bwana. Ili ukiondoka hapa leo ujue unawezaje kukaa. Usile tu meza ya Bwana alafu kishaenda ukarudi huko vichochoroni tena. Hapana. Uelewe kabisa kwamba kuna namna unaweza ukawa mbali sana na hivyo ambavyo unavyoviona viko karibu sana na wewe. Hata mpaka sasa hivi unakuta kama kuna kitu kinakushawishi. Unaweza ukawa mbali sana na hivyo. Ila ni mimi ni namna gani naweza nikaitunza ile haki ambayo iko ndani ya Kristo Yesu nisije nikaipoteza. Kwa sababu nikishaipoteza maana yake nimegeuzwa. Mlango hapo shetani amefungua kwake. Kwa hiyo kule vinaingia. Na vinapoingia, kitu cha kwanza anachofanya anatafuta namna ya kumiliki ndani yangu. Na akimiliki ndani yangu, basi nitaanza kuona huu mlango uliokuwa wazi. Saa zote mimi naona kule, saa zote naweza kwenda kule, saa zote naweza kupata chochote kutoka kule. Nitaanza kuona kama vile tunaanza kuwa mbali. Yaani kama vile naanza kuona kwa mbali, naanza kusikia kwa mbali, naenda ikififia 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 mpaka mwisho naanza kuhangaika ndio niweze kusikia. Naanza kuhangaika ndio niweze kuona. Ndio maana sasa tuhangaika sana ndio tuweze kufikia hapa. Kwa sababu kilichogeuzwa ni mfumo. Sasa mfumo ulipogeuzwa, mlango ukaangalia kule. Vya kule sasa vishawishi ndio vinaanza kuwa vingi ndani yangu. Vile ambavyo unashindwa kuelewa hata hujui vimetokea wapi. Lakini sasa tushafundishwa asubuhi, vingine vinatokea, si tunajua sasa, tunajua vinatoka kwenye masikio, kuona, kwenda, kushika, kugusa, kusema. Kwa ule mfumo unapokuwa umegeuzwa, mfumo ukigeuzwa, nia ya mtu hugeuka. Nia ikishageuka, kunakuwa na urahisi wa ile nia kupokea mahali pale ambapo mlango ule ulio wazi. Kwa hiyo mtu hawezi kubeba ama kuwa na nia ya Kristo Yesu kwa sababu ule mlango umefungwa. Sasa shetani amefanya mambo ya ajabu sana. Mwizi, muuaji, mharibifu. Ameharibu mfumo wa Mungu ndani ya mwanadamu. Mungu alipomuumba mtu ili mtu huyu aweze kuishi na mfumo fulani, ndipo Mungu awe na access ambayo tumeiona kwenye Mwanzo sura ya kwanza ya tatu ilivyo, ya pili ya tatu ilivyokuwa kwa Adamu na Mungu. Huo ni mfumo uliokuwepo ambapo ndio ulikuwa unaleta access, nafasi ya kutokuzuilika na kitu chochote kati ya Mungu na mtu. Ndio tunausoma pale sasa. Na huo ni mfumo ambao kina Enoko walitembea naye. Ndio maana walikuwa wanatembea tu na Mungu, wanatembea, wanaongea, wanatembea. Ambapo leo inasoma kama historia inaonekana ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu mfumo ulishageuzwa. Sasa inaonekana iliwezekanaje? Kwa sababu mlango wangu hauangalii kule wa Enoko ulikuwa unaangalia. Kwa hiyo haujaunganika na mahali Enoko alikuwa ameunganika. Sio unabaki kujiuliza hivi aliwezaje kutembea na Mungu? Kwa hiyo tunabaki kumtumia kama mfano tu. Lakini kuupata uhalisia, sasa upokee huo uhalisia leo. Pokea uhalisia huo leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaona kina Elia walitembea na Mungu. Lakini tunaona inawezekanaje sasa mimi nikatembea na Mungu? Ni mfumo. Wakati Israeli iligeuzwa yote, mfumo wa Mungu katika taifa lile ulipogeuzwa, Israeli wote wakamgeukia Jezebel.
Kwa maana yake wakageukia tabia mbaya, wakageukia maisha yasiyofaa, wakafanana na Jezebel. Sura zao zikafanana na Jezebel kwa sababu ndicho walichokuwa wanakiona, kwa sababu ndio mlango wao ulikuwa umeunganika na hapo. Eliya ndio maana alibaki peke yake, kwa sababu mlango wake ndio haukugeuzwa, yeye akabaki hapo. Ndio maana akawa unamwona yuko na wale manabii wake wengine wakawa wako kule mapangoni, kwa sababu hawawezi kuishi tena kule kuliko wazi, kwa sababu hawafananii na ulimwengu huu, hawafanani. Kwa hiyo Eliya akawa anakaa peke yake, na huku akimwona anamwona kama ni wanted, sijui ni kitu gani, yani kwamba sijui nani, kitu gani kwa kinafanya wanamchukia vile. Mfumo ulikuwa umekaa tofauti. Kwa sasa ile mifumo ya wale taifa la Israeli, wao wakaona maisha si ndio haya. Eliya akabaki akasema, wacha nibaki nikae peke yangu, wacha nikae peke yangu, lakini kuna siku Mungu atakuja kujidhihirisha. Alijidhihirisha, kujidhihirisha. Sasa alikuja akajidhihirisha. Hey. Na Israeli wakarudi kwa Mungu wao. Lakini kwa sababu kulikuwa na mtu huyu mmoja ambaye hakukubali mfumo wa Mungu ndani yake kugeuzwa wala kubadilika. Na ndivyo Mungu alivyompata Nuhu mpaka akaweza kupata uzao tena. Lazima awepo mtu atakayeweza kusimama ili kuzuia mfumo wa shetani usitafune kanisa. Eliya alisimama akakataa yote haya. Na Mungu alimlinda, Mungu alikuwa naye, kwa sababu ilikuwa safari ile lazima itembee na Mungu mpaka Mungu aje akajithibitisha. Mungu si dhalimu. Ndio tukasema Mungu anakaa kwenye haki yake. Eliya alikaa kwenye haki ya Mungu. Na kwa sababu alikaa kwenye haki ya Mungu, Mungu akajithibitisha yeye ni mwenye haki kwa Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajithibitisha kwamba yeye ni mwenye haki kwa Eliya. Na kwa sababu hiyo wakauawa manabii wa Baali 450. Hivi mnaelewa namba hiyo nyinyi ama hamjaielewa bado? Namba 1 mpaka 10. Alafu mafungu 10, 10 mpaka 10. Alafu mafungu hayo makumi mara 10 mara 4 na 50 juu. Hao ni watu. Watu ambaye waligeuka, milango yao kaangalia kule, wakaabudu Baali, wakauawa wote, ili Mungu abakie kuwa Mungu mwenye haki. Hizo ni namba za watu, nafsi zilizoumbwa na Mungu, lakini aliziruhusu zikaenda, yeye abakie kuwa Mungu, ajithibitishe kwa mtu huyu aliyekubali kusimama kwenye hiyo haki yake Mungu. Yeye Mungu akasimama na huyo mtu. Jamani, na ujipigie makofi kama umesimama kwenye hiyo haki. Ha. Kwa hiyo kanisa linapoamua kusimama kwenye haki ya Mungu, Mungu husimama na kanisa. Familia ikiamua kusimama kwenye haki yake Mungu, Mungu husimama na familia hiyo. Mtu kama kanisa akiamua kusimama na Mungu, hata wakaja watu elfu na maelfu hawataweza kumfanya kitu. Hata wakija mapepo yote ya kuzimu hawataweza kumfanya kitu. Haiwezekani. Lakini mfumo wa Mungu ukiharibiwa ndani ya mtu, kwa sababu huo mlango sasa umegeukia mahali ambapo shetani akitaka kuingiza kitu chochote kwako anaweza kuingiza saa yoyote. Na ndio hapo tunapoiona haki ya Mungu haiwezi kusimama na mimi, ama haiwezi kusimama na mimi. Kwa kitu mtu anachotakiwa kulinda ni nini? Leo watu wanalinda pesa. Ndio maana nikauliza yale maswali. Kuna mahali uliona tumeambiwa tuombe pesa? Urithi wako ni nini kwenye wokovu?
Urithi wako ni haki yako ndani ya Kristo. Haki yangu ndani ya Kristo ndio urithi wangu, na hapo ndio palipobeba kila kitu changu, kwa sababu ndio namna peke yake ambayo lango langu limetazamana, limeshikanishwa, linaachilia kutoka kule. Nikipiga kelele, mbingu lazima nasikia. Nimesikia leo napiga kelele, kuna nini kule? Malaika nenda kaangalia. Sauti yangu inasikika. Nikilia sauti inasikika. Kipiga kelele, baba nimevamiwa, sauti inasikika. Kwa hiyo haki yangu ndio ya urithi. Huo ndio urithi sasa, kwa sababu kwa haki hiyo itanipa mimi kuishi maisha yatakayokuwa yananionyesha njia ya kuingia kwenye lango la mbinguni ni ipi, kwa maisha ya duniani sasa, kwamba sasa mfumo wa maisha yangu ya duniani utakuwa ndio unaelekea mbinguni kwenye ile haki ya Mungu. Ndio maana nikasema sio dhambi kuomba. Mtu kutaka omba pesa, omba chochote unachotaka kuomba, hakuna dhambi. Lakini mimi nasema hivi, niliacha kuomba hivyo vitu muda mrefu, nikaamua kukaa kwenye haki. Na nilipoamua kukaa kwenye haki, lango likawa wazi. Vile ambavyo ningekuwa na struggle kuomba, vinaachiliwa vyenyewe, vinakuja. Kwa sababu mahali pa kupitishia papo. Hata nikisema kwamba naomba, nasema kwamba Bwana kuna hiki na yaani saa nyingine unawaza unasema Bwana nitafanya nini? Kuna mtu alikuwa anasema nitamnunulia simu tena jioni nitaondoka nende nikamnunulie simu, mchana akapata simu. Mawazo yako yanapenya kwenye lango, yanafika kwenye kiti cha enzi cha Mungu kabla hujatamka, na Bwana anafanya. Lakini kwa sababu mfumo umegeuzwa, ndio maana tumebebeshwa mzigo mkubwa. Mimi sijasema tusiombe. Kuomba ni kanuni, kuomba ni wajibu, kwa sababu ya kuombea ni mengi. Tuna mambo ya kuombea, lakini tumegeuzwa. Kwa hiyo yale ambayo tunatakiwa kuombea hatuwezi kuyaombea kwa sababu sisi wenyewe tumebeba mizigo. Shetani katuingizia mizigo yake mingi kwa kule, na sasa tunalemewa. Kwa hiyo kila kukicha una yale ya kwako tu yaliyojaana humo ndani. Mungu naomba mchumba, ndio hayo sasa tunasema sasa. Mungu naomba gari, unaona mimi natembea, unaona sijui na nini na nini, si unaona nini na nini. Unamweleza Mungu mastori mengi ambayo hayana maana, ambaye hata usipomwambia yeye atajua kwamba wewe unahitaji gari sasa kwa sababu ya hiki na hiki na hiki na hiki. Atakupa. Sijasema tusiombe jamani. Mimi nafundisha habari za haki ya Mungu ambazo zimezuia kanisa kukaa kwenye msingi wa Mungu. Ili tuweze kukaa kwenye msingi wa Mungu, lazima tuwe kwenye haki yake, na ule mlango wa kuzimu ufungwe. Sasa tuna milango hiyo miwili. Wacheni milango ya mwanadamu. Sasa lango la mbinguni kwa maana yake mfumo huu ambao nimesema, lango la kuzimu kwa maana mfumo uliosema ndio peke yake unaweza ukaoperate ukafanya kazi ndani ya mtu. Sasa wakati wa ndio naanza kuondoka ondoka huku, ndio wakati ambapo unaanza kuona kama unachanganyikiwa fulani, kama nilivyosema, alafu unajikuta unaanza kuona kama naona kwa mbali. Ndio ikawa ile akina Adamu sasa wanafika mahali wanajikuta mbona sasa hatuna hiki, mbona sasa hatuna nguo. Na walikuwa hivyo siku zote. Sasa nguo zimeenda wapi? Na maana nani alikuja akawanyang'anya nguo? Na hakukuwa na nguo wakati huo. Walikuwa ni nguo gani ambazo tunazoziona kwamba walikuwa wamevaa hata ndio wakajiona wako uchi? Biblia inasema wakajiona wako uchi. Hawajatuambia walikuwa wamevaa nini. Mtu anaelewa mimi nasema nini? Wewe ulijionaje kwamba huna gari? Na ulijionaje kwamba huna gari? Na, yani kwamba sina, nataka hiki. Kitu gani kilikufanya uone kwamba huna sasa unakitaka? Kwa sababu vyote hivi vipo. Ni pale mahali ambapo mfumo umegeuzwa, ndio mfumo unanionyesha kwamba sina.
Wakati mfumo wa kina Adamu ulipogeuzwa, ndipo walipojiona uchi, ndio walianza kuhangaika sasa, kuanza kutafuta majani ya kuvaa, wakaanza kutafuta hiki, wanafanya hivi. Lakini pamoja na kwamba waliendelea kutafuta, lakini hawakuweza kukidhi yale mahitaji yao walikuwa wanataka yawafanye. Mpaka yeye mwenyewe Mungu aliporudi akasema, jamani, msisumbuke. Hawa wanyama wako hapa, muone sasa maajabu. Wanyama wale walikuwa wako chini kwa ajili ya kumtumikia Adamu na Hawa. Si ndio walikuwa wamewekwa kama watumishi? Yaani kwa manake walikuwa ni viumbe wapo kwa ajili yao, lakini walipoteza haki ya kuweza kugusa kitu chochote. Sijasema kwamba walikuwa waende wakachinja, lakini walipoteza haki ya kugusa kitu chochote. Ndio maana hata majani walioweza kuyachukua hayakuwa na nguvu ya kuweza kufanya kitu kwenye kuwaficha kile ambacho walikuwa wanataka kuwaficha. Kumbe ninapoenda kupiga piga makelele kwa ajili ya hayo mambo ninayoyapeleka mbele za Mungu kila siku, ambayo kumbe hayanifai mimi kupeleka, kumbe ni kwa sababu nimepungukiwa mimi ndani yangu. Kwa sababu lango la huku likishafunguka, lango la huku likafungika, mimi naingia kwenye uhitaji. Ule uhitaji nitakaoingia ndani yake ndio utakaonifanya hata yale nitakayokuwa napokea huku bado yataonekana hayanitoshelezi. Kwa hiyo yananiingiza kwenye masumbufu. Ndio maana nikisha fungua lango la huku, usumbufu unakuwa mwingi kwenye maisha yangu. Masumbufu yanakuwa mengi, heka heka. Wala masumbufu sio neno sahihi. Heka heka. Nikisema heka heka, pilika pilika zinakuwa ni nyingi sana ambazo hazina maana. Lakini kwa huku kunakuwa na utulivu kwa sababu mwenyewe yuko kwenye control. Wanyama wa kwake, kila kitu cha kwake. Kawaambia ni tulieni hapa, acheni nini, hamwezi kujifunika wenyewe. Nani aliwaleta duniani? Si mimi ndio niliwaweka hapa? Haya, akaenda akachukua mnyama, akachinja mnyama, akatoa sadaka, akafanya ukombozi wake, akachukua ngozi, akasema haya vaeni, acheni ujinga, vaeni. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kukaa ndani ya haki ya Mungu ndio mlango ama ndio lango la kuniingiza mimi kukaa kwenye msingi wa Mungu. Sasa Shetani alifanya hayo, akaondoa ili aweze kufanikiwa kutushinda na kuuweza uumbaji wa Mungu, akaharibu mfumo. Na alipoharibu mfumo, ndipo sasa mwanadamu akapoteza namna gani ya kuishi kwa ule mfumo wa Mungu. Kitu ambacho nitakachokitolea mfano mmoja kwenye huo mfumo wa kuharibiwa, nitazungumzia uhalisia wa siku ya leo na tukio lililofanyika tokea juzi mpaka leo, kwa maana yani sio kwa hapa kanisani, lakini kwa kanuni za Pasaka nitautolea mfano huo. Ni masomo mengine, lakini nitachukua hiyo niweze kuitumia ili niweze kufika kumalizia kile ninachotaka kukisema. Shetani alipofanikiwa kuharibu ule mfumo wa Mungu ndani ya mtu, alitafuta namna gani atakavyoweza kumtoa mwanadamu kwenye ule muundo kamili wa system ile ambayo Mungu alikusudia mwanadamu aweze kuishi kwayo. Na alipofanya hivyo, akamuingiza mtu kwenye mfumo, yani aligeuza, akamuingiza mtu kwenye mfumo wa kwake na kanuni zake. Sababu mfumo ukishageuzwa, kanuni zinageuka pia. Kwa hiyo mtu ambaye mfumo ameokoka na mfumo wake umegeuzwa, ni ngumu kuishi kwenye kanuni za Mungu. Ndio tabu tulionao ndani ya makanisa. Hiyo ndio shida hiyo. Kwa sababu watu wamegeuzwa mifumo, alafu hawana uwezo wa kuishi kwenye zile kanuni wanazotakiwa kuishi. Na pia ukizisema kanuni hizo zinaonekana ni ngumu kwao, ni kama kituo cha polisi ama jela.
Lakini ndio mtu aliyeokoka na ndio kanuni za Yesu. Lakini wanaona kama kusema it's too much. Kanisa lile sheria ni nyingi sana. Sio za kanisa hiyo. Sio za mchungaji huyo. Hizo ndio kanuni ambayo kila mtu aliyeokoka anatakiwa atembee nazo, lakini kwa sababu mfumo umegeuzwa, watu hawawezi kutembea na hiyo. Wale ambao wanaoweza ni wale wachache ambao bado wako kwenye mfumo huu, ndio wanaona kwamba ni sawa. Sasa shetani alipofanya hivyo, na alianzia kule kwenye bustani ya Eden ambaye nimeshapita nikasema sema. Alipofanya hivyo, nitawaambia vitu ambavyo vitawashangaza sana. Mfumo huo wa mwanadamu ulivyogeuzwa. Naomba nitoe tu mfano mmoja wa Pasaka. Naomba tu nitoe huo mmoja tu, kwa sababu nikienda kwenye mambo mengine itani nini, ni masomo ambayo yako kwenye madarasa, tutajifunza huko tukiwa madarasani. Alipoharibu ule mfumo kwa mwanadamu, mfumo wa Mungu kwa mwanadamu, system nzima, yani huo mfumo, system nzima ndani ya mtu iligeuzwa, ikaanza kutembea, kuona, kuishi, kutenda, kuwaza kwa mfumo huo wa kishetani. Ndio maana mtu atasema nimeokoka, lakini nimeokoka, mawazo yangu bado yanawaza zinaa. Nimeokoka, mawazo yangu bado yanawaza ubaya, kwa sababu mawazo yako ndani ya nafsi ya mtu, na kwa sababu yako kwenye nafsi ya mtu, ina maana kwamba huko ndiko kwenye eneo lililoathiriwa, ambapo mwili, tushajifunza hizo habari za mwili, nafsi na roho. Kwa hiyo mwili unakuwa umebaki ni kazi ya kutekeleza tu, na ndio uchafuzi unaokuwepo wa utekelezaji. Uchafuzi unatokea, kazi ya Mungu inaharibika, maisha ya mtu wa wokovu yanaharibika. Sasa nikisema